Yalipo mawazo ya mtu ndipo alipo na mtu. Anasemaje kwenye Methali? Kwenye Methali anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Before hujaja hapa uliwaza kwanza nitaenda wapi? Kanisani, si ndio hivyo? Dada, inawezekana ukupanga kuvaa hii, inawezekana uliwaza leo nivae za shule au nitokezee mtaa mtaa wakanione nimependeza. Nana sawa sawa. Kwa hiyo the way ulivyo sasa hivi ulipoapia hapa ni mawazo ambayo yalikuwepo nyumbani au hosteli kwanza. Nana sawa sawa. Wengine mkawaza hata mpaka mkajiangalia kwenye kioo kama sasa nikikatindatinda na nyusi na nini, si nena tumeelewana? Kwambia mwenzangu, hebu nichore na hapa nikate na nywele, ukazifuta, si tunaelewana eh? Mchakato wa mawazo. Sasa mawazo yako wewe yanakuambia kwamba nitokelezee kwa design hivi, lakini mawazo ya Mungu yalikuwa yanaumba. Sasa na mimi ninachotaka nini? Kuanzia leo mawazo yako yaumbe vitu vinavyoonekana vya maana. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mara nyingi mawazo yako yanatuumbia mtu wa ajabu. Mara nyingi mawazo yako yanatuletea wewe usiyekuwa na maana. Sasa tunataka mawazo yako yatuletee wewe wenye maana. Cheki, Mungu akasema, alisema, aliwaza kwanza kabla hajasema, si ndio hivyo? Hauwezi kusema kitu kabla hujawaza kwanza. Siwezi kumpiga huyu dada kofi kabla sijampiga ndani kwanza. Ndio hivyo? Nikirusha kofi inatakiwa tayari nilishaliwaza. Naelewa? Naelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo sasa